Karibu Tuzo Online.
DStv wanauzia vingamuzi lile goli.
Ndio.
Mpaka leo.
Ndio, ndio.
Lile goli lile mpaka leo DStv wanauzia vingamuzi.
Wanauzia kingamuzi. DStv. Ndio, ndio, ndio.
Aligeuka alitani, ana mabeki wanne wamemzunguruka. Jose Luis Miquissone katani, kipa anafungwa hare, anampiga makofi hivi. Anampigia simu tajiri, mchukue mtu huyu. Nisikize vizuri. Sisi tuna fact na tunaujua mpira wa Afrika. Tunajua tuingilie wapi tutoke wapi. Mimi Simba nimemtoa bingwa mtetezi Zamalek hapa, wote ndio hawajazaliwa hapa. Wote hawajazaliwa hapa. Simba akamtoa nani? Zamalek.
Mwaka gani?
Timu ya kwanza kucheza nusu finali klabu bingwa Simba, mpaka leo timu nyingine waliocheza. Kwa hiyo hii michezo hii sisi tunaijua. Huyu Yanga anajisifia na rekodi yake eti nimefunga Simba mara 4. Ana miaka 8 hajawahi kumfunga Simba. Miaka 8.
Bwana, jana tulikutana na wewe na hiki ulikizungumza kuelekea katika mchezo wa leo. Pengine nini hasa ambacho ulikiona ndugu yangu?
Nilikwambia, unakumbuka interview ile? Nilikwambia Yanga kesho anakufa. Sio hiyo. Ile mechi ya Azam nilisema Yanga anakufa. Mechi ya Tabora nilisema anafunga Ramadhani, kesho Yanga anakufa.
Nakafa kweli. Anakafa kweli.
Juzi nilikwambia Yanga anakufa. Niulize kwa nini nakwambia hivyo?
Kwa nini?
Mimi kocha nakiangalia kikosi nakiona.
Wewe ndio
Kosa la kwanza Yanga walilofanya kumweka special mchezaji Dube Day, kosa la kwanza. Imemlazimisha hata kocha ashindwe kumfanyia hesabu Dube kwa sababu kwa Dube nini? Dube Day. Ingekuwa singe kwa Dube Day angemfanyia hesabu aingie nani? Musonda mapema.
Ndio.
lakini walikuwa wanafanya katika michezo iliyopita ya Pacome ikalipa wakaingia tu ya robo finali.
Hilo swali lako nakurudishia kwa watani wao Simba.
Ndio.
Unajua kwa nini Simba hamweki mtu? Unajua mgeni rasmi wa Simba unamjua nani? Ahmed Ally. Simba sio wajinga, wanajua unapomwekea mchezaji siku ya mechi kubwa kama hii unamtoa mchezoni, na ndio maana mgeni rasmi wa Simba ni Ahmed Ally. Kesho anakaa pale mfalme. Lazima ujue mpira. Fact. Wewe muda wako utaongea, muda wako utaongea.
Ataongea ya.
Vipaza vipo, utaongea sio na haraka.
Mandala, uliniambia kwamba uliniambia wewe umesoma ukocha na ulifaulu, Gamondi akafeli.
Wewe utaojua na huyo. Nisikilize
Pengine ya shida sio kocha mpya ambayo Yanga wamemsainisha
mimi napokuambia nina leseni ya CAF Pro.
ambayo Gamondi alifeli.
Nisikize vizuri. Gamondi kafeli, mimi nimefaulu. Nisikilize. Nina leseni ya CAF Pro na maana yangu. Umemwona ukocha? Kocha alikaa kwenye benchi. Hata kama wewe sio kocha, ukiangalia Yanga kuna mchezaji unaona kuna mchezaji performance yake ipo chini kwa leo. Kwa leo bila kuficha kama kutoa ushabiki, mchezaji alikuwa na kiwango cha chini, wa kwanza Aziz Ki, wa pili Dube. Ndio itakuwa mchezaji afanywe hesabu mapema. Nisikize vizuri. Kwa hiyo kocha alichofanya yeye kamfanyia hesabu nani kama unakumbuka? Unakumbuka wana Yanga wameinuka pale uwanja mzima wanasomea.
Benchi la ufundi tuliliona pia Pacome.
Walitaka kumfanyia hesabu Pacome.
Pacome, Pacome, Pacome.
Yanga watu wakainuka anamsomea kocha.
Lakini
Akaja akamtoa nani? Akamtoa nani huyu? Nzengeli. Nzengeli huwezi kumtoa mechi kama hii.
Kama hii ya.
Wale ndio wachezaji wa kutoa maamuzi.
kuna kitu pengine alikiona, kuna kitu pengine alikiona.
Wewe sisi makocha wakubwa, nisikilize mimi.
Hapana, hapana brother.
Nisikilize mimi. Chama yenyewe mapema sana amechelewa kumuingiza. Kuna wachezaji wakubwa wanamwaga michuano kama hii. Wajifundishe kupitia Simba. Mwamba Lusaka ndio mechi zake. Kocha Chota Chama.
Kuna vitu bado vya kujifunza.
Watakuwa kaa darasani elimu.
Yeah.
Kocha Chota Chama hizi ndio mechi zake. Chama anakuja na watu 10 hadi kwenye boksi. Unamweka benchi, Chama unamweka benchi. Wanaingia dakika 80 na ngapi? Wewe unajua Waarabu. Waarabu unajua.
Brother, brother. Yaani kuna huyu jamaa kuna kitu anakikataa.
Ulinzi naombeni ulinzi.
Kuna kitu anakikataa.
Ulinzi upo.
Ulinzi upo familia.
Mandala,
Ulinzi upo.
Ulinzi upo familia.
Bana.
tuendelee.
Hamna shida.
Ulinzi upo, ulinzi upo familia.
Yanga huu msimu sikufichini jamani.
Ndio.
Mwenye kuchukia achukie, mwenye kukubali akubali. Huu msimu Yanga mwaka wa shetani.
Yeah.
Nisikiliza vizuri.
Ndio.
Huu mwaka Yanga ndio mwaka wa nini?
Wa shetani.
Wa shetani.
Ndio.
Pengine ubao bwana ndio umeanza kufanya kazi.
Kuanzia ligi, nisikilize. Tumeweka neno bao bora, maana yake unaelewa. Huu msimu sisi tumejipanga kila upande. Kimpira uwanjani hatuwezi kwa sababu tuna wachezaji wadogo kuliko wao, alafu Simba hamna mchezaji mlevi kwanza.
Ndio.
Kwao kuna walevu.
Kimpira wote Aziz Ki wewe, Aziz Ki tembea leo ba. Ukimkosa Aziz Ki nakupa laki. Nisikize vizuri. Kimpira Yanga hatuwezi. Cha kwanza iko. Cha pili, kwa uchawi sisi ndio tuna waganga mpaka Zanzibar huko kwenye mitumbwi. Kuna sehemu kunaitwa Numbu unapajua? Kuna mganga yupo huko. Hatuwezi.
Hawa.
Wakisema wananunua mechi tuna hela kuliko wao.
Ndio.
Huu msimu Yanga hawezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Nakwambia hii ahadi na kuweka ligi.
Ndio.
Huu msimu klabu bingwa hachezi.
Wananchi wanataka wananchi wanataka
Hawajui. Hawajui.
Mimi nisikilize.
Tunaahidi brother, ndio.
Sisi makocha. Ngoja.
wewe kama
Sisi makocha.
Brother, ndio.
kwenye leseni gani?
Kocha sio shabiki.
Kwenye leseni
Nisikilize, Kafu Pro.
Ndio, sasa hadi tunatoa.
Nisikilize.
Hadi tunatoa.
Mimi siwezi kutoa ahadi.
Ndile. Huyu Ndile, sikiza nikwambie kitu mwanangu. Wewe. Wewe jamaa, ngoja nikwambie kitu wewe. Huyo wanamtaka na shida naye sana.
Mtani wa jadi
Mimi huyu mtani wangu natokea naye makumbusho. Natokea naye makumbusho. Kaja hapa na uchawi wao. Yaani hawa wametumwa.
ametumwa.
Wanacheza sana mechi zetu. Si umeelewa? Wanacheza sana mechi zetu. Mimi nataka niongelee timu yangu. Sawa? Kwa nini tumepoteza?
Taratibu yako.
Sawa. Kwanza nataka niwape pole wana Yanga wenzangu. Sawa? Nataka niwape pole wana Yanga wenzangu. Huu ni mpira. Mpira una matokeo haya matatu: kufungwa, kushinda na kusuluhu. Na hii ni hatua ya mwanzo ya makundi.
Ni nini hasa?
Msimu, nisikilize blaza. Sawa, msimu wa kwanza tulifungwa hivyo hivyo msimu uliopita, lakini tukafuzu, si umeelewa? Kwa hiyo kufungwa mechi ya kwanza sio issue. Mimi ninachotaka kuambia ni kitu kimoja. Yanga kama tutaendelea wachezaji wetu kuwaacha watokee majumbani, sawa, wasikae kambini, hii itatutafuna.
Bwana unakubaliana
Wachezaji kukaa majumbani watatutafuna.
Pigie makofi. Pigie makofi.
Gamondi alichotutengenezea, Gamondi alichotutengenezea kuihujumu timu yetu kwa kuwaruhusu wachezaji watokee majumbani, tukakigundua tukamfukuza.
Ndio.
Sawa, tukiendelea nacho Yanga tunaenda pabaya. Kinachotufelisha Yanga ni fitness peke yake,
hapo, umemwelewa?
Huyu mtu, huyu ndugu yangu amakumbusho.
fitness peke yake, ni fitness peke yake.
Huyu ndugu yangu anachoongea hapo sahihi.
Yanga wana wachezaji wakubwa, Yanga wana nini? Wana fitness, wana benchi nzuri, Yanga wana uongozi mzuri. Shida ni kuwaruhusu wachezaji, kuwapa uhuru wa kutosha. Wachezaji ni fitness ndio iliyopotea, hawana fitness kabisa.
Kupoteza mechi tatu mfululizo unajisikiaje?
Nakwambia hiyo yote ni mipango ambayo mlianzisha nyinyi.
Nimekuja tu swali.
Hapana. Mipango alianzisha wao.
Kupoteza mechi tatu
Mipango ilianzisha wao.
Na wao ndio
Sema tumemtimua Gamondi.
Nisikilize vizuri.
Ongea.
Sisi hapa Simba tuna mifumo. Kwanza mimi nafurahi sana ama mashabiki wazuri wale wanafurahisha kama Yanga wakiwa wanalalamika. Ama bwana kilalamika wanafurahisha.
Kwa nini?
Uzuri sisi tuna oya, uzuri sisi hatulalamiki.
Wanachekesha.
Wanachekesha.
Sisi
Wanachekesha.
Mbona mnachekesha ndugu yangu?
hatuchekeshi. Sisi hatuchekeshi kwa sababu gani? Sisi tunalalamika kimpira. Sisi hatulii wala hatutii aibu. Timu yetu tunaiamini na tunaikubali na hatuikatii tamaa, ila hawa wanaikatia tamaa, wanaiaibisha timu yao, wanainenea vibaya.
Ndo lakini wanataka kuondoka.
Sisi hatuwezi kufanya hivyo.
Bwana Mandala.
Namuuliza swali. Namuuliza swali.
Muulize.
Huyu namuuliza swali. Simba tulifanya vibaya misimu mingapi? Mitatu. Ulishaona bakuli? Ajibu huyu.
Wewe kawaida yako.
Ajibu swali.
Lakini pengine nazungumzia ni ile hali mara mnataka kuondoka.
Simba, nisikilize. Simba tumepoteza misimu mitatu.
Kwanza ngoja nikuulize, nataka nimuulize swali.
Muulize swali.
Ligi unahama au bado upo?
Mimi niame ligi ya nini? Ligi yangu.
Ajibu.
Na ametangaza kwenda
Wewe ligi unahama au bado upo?
Ligi yangu.
Burundi.
Nakuuliza swali moja.
Oya, huyu mimi namtaka makumbusho kesho.
Nataka nikuulize swali moja.
Namtaka huyu.
Nakuuliza swali moja. Nataka nimuulize swali moja. Kakimbia. Nisikize vizuri.
Sogea hapa dada, sogea hapa.
Misimu iliyoisha, misimu mitatu.
Sogea hapa.
Misimu mitatu tunapoteza uwanja sisi tunajaza huu. Na ndio tumepewa sisi tuzo Afrika nzima, tumejaza nini?
Hizo hazihusiani na
Unakubaliana
Uwanja.
mchezo wa leo bwana, hizo hazihusiani.
leo unahusiana nini?
Ache mambo ya hizo hazihusiani.
Leo shida hasa ni nini?
Nasemaje? Sisi wananchi ndio tumefungwa. Tumefanya vizuri. Mpira mchezo mzuri, hautaki hasira. Kocha wetu hana shida. Wao wanamsema Gamondi kwa ajili hawajawahi kumfunga tokea katua Tanzania, ndo wanamkubali. Sisi tunamkubali huyo huyo alioletwa, tunamkubali ni mwalimu mzuri, kwa sababu aliomleta Gamondi ndo aliomleta kocha mpya. Hajajua wachezaji, ndo kwanza ana siku 4 na wachezaji, hajui huyu ampange vipi, huyu ampange vipi, hajui fitness level yao ikoje. Alafu wanavyosema Yanga wao walitamba miaka mitatu. Miaka mitatu wanaotamba wao, sisi tulikuwa hatuna mdhamini, hatuna hela. Sisi tumetamba, wao wana hela.
Sasa hivi mmejipata, lakini mbona mnapigwa dada?
Sisi tumetamba, wao wana hela hiyo miaka mitatu. Sasa hivi bado hawajatupita hizo pointi 4, sisi tuna mechi moja, hawajatupita.